Naona ni 10 bila break.
Ah, ni 10. Leo. Yeye alikuwa huko akakuacha, leo ni leo.
Sasa mimi nilikuwa kwa opposition, nimekaa kwa baridi miaka yangu yote, si ndio?
Ehe.
Lakini jana mtu wangu Sande sijui ameenda wapi. Ajue leo mimi ni 10 bila break. Ajue leo mimi ni 10 bila break. Kusema kweli, wacha tuweke credit mahali natakana. Ile kitu mimi nilienda binafsi, mimi nilikuwa State House jana. Ile miradi niliona huko na wale watu walikuwa wanapewa ni watu wa chini. Tangu tuishi hii Kenya, mshawahi enda State House?
Mimi nilienda masiku ya leo.
Lakini His Excellency alisema hata mkitaka kulala laleni hapa.
Tushaenda. Nimeenda. Tulienda. Masiku ya Moi tulikuwa tunaenda, tulienda.
Hakuna wale wakubwa ndio wanaendanga State. Hata mimi sijaienda State House.
Sisi kwa Moi tulienda.
Jana ndio nilienda State House.
Sisi kwa Moi tulienda. Sasa wewe hukuenda.
Jana ndio nilienda State House. Sijawahi enda. Natamaningi tu kwa macho. Sasa wewe huku ni kwa wadosi, sijui ni kwa wakubwa, ukipatikana utashikwa.
Mtego tulirarua.
Eh?
Sasa unaweza ingia.
Lakini saa hii wenye niliona kazi ya huyu jamaa, nilirudi nyuma nikasema nilikuwa kwa opposition, mimi nimehama.
Haya. Tumehama, hata mimi nimehama.
Mimi sitaongea vitu ya mtu mwingine.
Nimehama hata mimi.
Kama mtu ana apply kitu, alikuwa anapewa times 2. Vijana wanapewa pikipiki individually. Mnapewa washing machine. Wanapewa washing machine, wamepewa pikipiki. Posho mill inapewa tu mama kama huyu Mary, wewe chukua hii enda kutumia huko nyumbani.
Nahama. Nimehama kwa Raila.
Ukitaka kwenda nyumbani enda, utapiga tu kura ukiwa huko.
Basi.
Sio ni 10 bila break. Mimi nilibadilika.
Hata mimi nilibadilika.
Nilikuwa naona machine za kufua, machine za kulikuwa na vitu mingi, cherehani. Na ukiitisha cherehani unasema ni moja, unapewa cherehani 10.
Ni ukweli, si alikuwa huko.
Ni ukweli. Wanasema tulikuwa tunaona tumpe moja, lakini tumemuongezea. Wewe hukuwa huko, mimi ndio nilikuwa.
Si anaongea ukweli.
Mimi ndio nilikuwa State House.
Hata kwa TV. Hata kwa TV.
Hata kwa TV ilikuwa inaonekana. Pikipiki ilikuwa inapewa kijana mmoja pikipiki yake, si ati ya group. Kila mtu na pikipiki ya. Nikisema hivyo narudi kwa Sakaja. Nilikuwa na support mtu wangu honorable team, lakini sasa vile alienda, kitu imenifurahisha na Sakaja, ameweka youth na akawaandika kazi wote. Cohort ya kwanza yote imepata
Kazi.
Sakaja 10 bila break. Unafikiria kuandikwa kaunti ni rahisi? Hata mimi kijana wangu ameandikwa, kwa nini nisimpigie kura?
Pigie.
Lazima nitampigia.
Kazi ya kufagia.
10 bila break.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Na aliandika vijana wengi sana.
Kabisa 4000.
Hata kama tulikuwa wabaya, si tuone uzuri wa mtu.
Mtu akona degree unampatia fagio, wewe umekubali hiyo.
Wakishinda wakikaa hapa, mzee, wacha nikwambie, wewe siingie tu straight kwa kazi ile unataka umesomea. Ukikaa hapo, apply for the job. Na kama bado mtoto hajasomea kitu yoyote, aendelee kusoma. Kazi ziko tu hapo ndani. Na wamesema wazee wote waende nyumbani, wale wako county waende nyumbani, vijana waandikwe kazi.
Wazee wameshiba.
Na watatoa watu nje, watatoa kwa hao watu, vijana tu watakuwa na big skills, na wale wamesomea kazi fulani wanaenda wapi? County. Sio ni kitu ya maana. Nakwambia hii serikali 10 bila break.
Haki ya Mungu.